Nilivamiwa na vijana wa Chama cha Mapinduzi, wakatupiga na mimi walinipiga, mbavu zangu haziko sawa, na tulienda hospitalini na kesi iko polisi kama alivyosema mwenyekiti wangu wa vijana. Ndugu zangu, unapotaka kuwasaidia wananchi au kutetea wananchi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima uhai wako utoe ili watetee wananchi. Leo hii kutokana na tukio lililotokea juzi, mnisamee bure wananchi, leo singeona hata askari mmoja angekuja hapa kunilinda, kwa sababu tulijua fikra jeshi la polisi linatumika na Chama cha Mapinduzi. Ndio maana nilisema kuanzia leo na kesho hatuhitaji kuliona jeshi la polisi likiambatana na sisi wakiendelea kutulinda, kwa sababu tumetoa imani na jeshi la CCM. Tunasema jeshi la polisi ni jeshi la Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kuanzia tupigwe leo siku ya 4, kesi tumepeleka kituoni, hakuna mtu ambayo aliyofuatilia na aliyosimama imara kujua watu wamefanywa mazingira gani. Kila siku tutawaita, kesi tutawakamata mpaka leo, na tulithibitisha kwamba wale ni vijana wa Chama cha Mapinduzi walikuja na inform. Hivyo leo angekuwa mgombea wa CCM angepigwa leo, angesemaje? Leo sisi tungekuwa uraiani? Hivyo wananchi, leo tungekuwa tuko hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hao wanatumika na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo rai yangu mimi kwa RPC wa Iringa, RPC wa Iringa, mmeshindwa kutatua ugomvi uliokuwepo baina ya Chama cha Wakulima na Chama cha Mapinduzi. Hebu hiyo mziki tuacheni sisi, kati ya CCM na Chama cha Mapinduzi. Kuanzia leo nafuta, sitaki RPC utume askari wako yoyote kuja katika mkutano wangu. Wananchi wa Isimani wananipenda, watanilinda wenyewe, kwa sababu wameniambia, Mheshimiwa Maki, tutaenda pamoja, tutafanya mkutano wetu vizuri na utaondoka salama, na siku ya mwisho tarehe 1 watanichagua. Ni aibu leo tunaona matukio mengi yanatokea katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mgombea anapigwa, vijana wangu wanapigwa, waandishi wa habari wanapigwa, tumefungua kesi, tumetumia mapasa kibao, hakuna mtu wa kushughulikia kwa sababu wametudharau, wamekosa kutuheshimu. Kwa hiyo baada ya kumaliza mkutano wa leo, kesho napumzika, kesho kuta nitaita vyombo vya habari kuambia dunia, kuambia nchi, kitendo kilichotokea ni kitendo cha aibu. Kwa hiyo msinilaumu, sisi si wazembe katika taifa hili, sisi si wazembe. Kwa kusema hiyo, nafikiri kama kuna maskari mpo, usalama wa taifa wapo, mpelekeni RPC wa Iringa. Mziki ndio kwanza upya umeanza. Tukio la aibu sana. Tuacheni tufanye mikutano, tumalize, mambo yaende, uchaguzi uishe, tuwe na amani kuliko kutuma vijana wenu. Mheshimiwa kiongozi, kwa kusema haya naanza kuhutubia wananchi wangu. Kwa hiyo wananchi wote wa Isimani mfahamu fikra, haya ndiyo yalotokewa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wananchi, mimi ni kama nilivyoambiwa, naitwa Maki Isidori Mwemela, ni mbunge mtarajiwa wa jimbo hili. Ndugu zangu wananchi, leo nimekuja kwenu kuomba kura na waahidi tarehe 1 mjitokeze mnichague. Nitakuja na mambo makuu matatu katika jimbo la Isimani. Jambo la kwanza, kuwaambia wananchi, sitaki kuwa muongo katika jimbo hili. Nikiwaongopea nitawatengenezea barabara, nitakuwa muongo. Nikiwaambia nitajenga madaraja, ndugu zangu wa Isimani, nitawaongopea. Ninaambia ndugu zangu wa Isimani, mimi kazi yangu kubwa, mkinituma niende katika Bunge la Jamhuri ya Muungano, kazi yangu kubwa ni kwenda kuwamwambia spika, kuiambia nchi, Kwamba nchi watu wangu wa Isimani wanataka maendeleo. Mimi kila nikiamka nitaenda kwa waziri labda wa barabara, waziri wa ujenzi kule Isimani miundombinu ni mbovu, na kweli tumetembea jimbo zima, barabara mbovu, madaraja mabovu, hususani hata mbunge aliyopita alishindwa kuomba waziri miaka mingapi? Ndugu zangu wananchi, mimi nitakuwa ni mtu wa kwanza kupiga kelele bungeni na kuwaombea maendeleo katika jimbo hili. Wengi wanapita wanawalaghai na kuwaombea kwamba mkinichagua mimi nitaenda kujenga barabara. Hebu waulizeni, huyu aliyekuwa waziri alishindwa kupiga kelele bungeni na kusema kwamba mimi nipeni hela nikajenge barabara, nikajenge madaraja. Kwa hiyo miundo, naenda kutengeneza miundo mbinu ya barabara kwa kupiga kelele bungeni, kwa sababu tayari nina uzoefu na mambo ya maendeleo. Tumetembea nchi mbalimbali. Kwa mfano, nilikuwa Afrika Kusini, niliona barabara zilizojengwa, madaraja yamejengwa vizuri, jinsi ya kwenda kuomba miradi nafahamu, kuomba wafadhili mbalimbali waje kuisaidia Isimani najua. Kwa hiyo muwe na imani, tarehe 1 mkinichagua, tarehe kuanzia tarehe 30, nipeni mwezi mmoja muone kule bonde nani kule bungeni kutanuka. Wabunge wote vijana waliochaguliwa katika majimbo yote Tanzania, wengi walikuwa wanapiga kelele bungeni, ndio maana maendeleo yametokea. Leo hii ukienda Pawaga, pita barabara hii, masika shida, toka Idodi kuelekea Pawaga, siui Solanga, hakuna barabara. Leo hii nchi hii watu wangu wengi wa jimbo langu walikopwa. Watu wanauza mahindi yao, watu wanauza mtama, watu wanauza alizeti, watu wanauza ufuta. Serikali inakuja inawakopa, wanapewa stakabadhi ghalani. Hivyo mimi niwaulize, hivyo hao watu wanatuona sisi tuna akili gani? Nilime mimi mbolea yangu kama alivyosema mwenyekiti wangu, wauni wachache wako pale bungeni, anajiita waziri, wanakaa kikundi kidogo tu. Leo tunasemaje? Tuweke stakabadhi ghalani, bunge linapitisha, si chama kimoja. Mimi lile siite mimi ile naita kikao cha CCM, sio bunge. Haliwezekani bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wapinzani wako 7, wote tabunge hilo, kwa sababu wanajua mkibanwa nyinyi wao kula wanapata unafuu. Kwa hiyo mimi mkinichagua, kuna vitu nitaenda kuvipambania. Ndugu zangu wananchi, kuna uhuni mkubwa umetokea. Leo hii watu wamekopa ufuta wao. Waziri yupo wa kilimo hasemi chochote. Watu wamekopa mipunga huko. Wao wanakuambia tukopeni, chukueni karatasi, tutaenda. Ila mimi nimeapa, siku mkinichagua hakuna mkulima yoyote atakayekopwa. Serikali sina hela. Mbunge anachukua zaidi ya milioni 14. Mbunge huyo. Kama wizara ya kilimo haina pesa, sitoeni wizara, wacheni watu waje. Sisi tulijaribu kumshauri waziri wa kilimo, ikiwemo mwenyewe. Tulimwambiaje? Serikali hamna uwezo wa kununua biashara. Hivyo umeona nchi gani serikali inafanya biashara? Si wizi huu? Pale kuna matapeli. Pale pana matapeli. Serikali haifanyi biashara. Mabiashara wanaachia wafanya biashara wakubwa. Kwa mfano leo hii Isimani mazao yenu, aje Mo anunue, Mohamed Enterprises anunue, sijui aje nani anunue, kila mtu patakuwa pana ushindani wa bei. Ndio maana nilisemaje, mkinichagua mimi nitaleta matajiri tofauti tofauti waje hapa wanunue biashara, kwa kila mtu ajipangie bei yake. Serikali inakuambiaje? Ufute mwisho 600. Wewe alikuletea mbolea Masika amenisaidia na kulima nayo. Si waziri anajiamulia tu, kakaa bungeni kapiga upepo. Leo tipui mkulima tunamwibiaje? Wewe tumwambie 550.
Wananunua, wanakupa stakabadhi ghalani, umeshaibiwa, biashara hakuna. Wabunge wengi wamekuwa viziwi, wamevaa mawani ambao hawana uwezo kuwatetea wananchi wa nchi hii. Ndio maana hata leo tunapojitokeza tuje kupigania majimboni kwetu, siku ya mwisho wanafanya kama Oktoba. Unajua Oktoba tunatiki eh? Sisi tumewaambia dunia itaisha, watu wataisha, watakuja vijana wachapakazi. Leo si mmeona mtu zaidi ya miaka 31 mbunge miaka hiyo hiyo yeye tu. Unataka kuniambia jimbo la Isimani hakuna wasomi? Kila mtu akijitokeza anaogopa. Kila mtu akijitokeza anaogopa. Hatukufuru Mungu, ila Mwenyezi Mungu kafanya mambo yake mazuri. Si unaona leo hii vyama vingi mmeviona, vijia vinakuja hapa. Je, miaka 30 iliyopita mbunge mmoja kuna vyama vilikuja hapa? Kwa nini visije na tiputu la kuja? Mimi mwenyewe mtoto wa Migori kwa naogopa hata kuchukua fomu. Si nijue nitapotea? Si nitakufa? Nimechukua fomu juzi tu napigwa. Hata wajui kama mimi nashinda. Tayari wameshakalia tako moja huko, wanajua kabisa mtoto huyo hatari. Hivyo hivyo akae. Lakini lazima kama si leo wala kesho, kesho kutwa mimi nitachukua jimbo hili. Lakini si bora nipoteze uhai wangu, nihakikishe watu wangu wa Isimani wanakula vizuri, wanaenda hospitali vizuri, maisha yanaenda. Juzi tumepiga kelele, jamani, chagueni mimi, nitatengeneza ambresi pale. Ambresi pale Migori hata tairi hazina. Pana TRA, pana bwawa kubwa. Baada kuona aibu mimi kuzungumza juzi, jana wameleta ambresi pale. Mkurugenzi, hongera sana kwa kunisikiliza. Mkurugenzi kafikiria kwamba mwiba hatari. Leo umetuletea ambresi mpya. Faida sio faida. Je, mimi ningekuwa sijapiga kelele ingeletwa pale? Haya ndio mabadiliko tunayotaka sisi. Ndugu zangu, CCM si chama cha kukifurahia wala kukichekea. Wale wanakuja sasa hivi kama malaika, wapate ubunge tu, miezi 6 shetani. Mbunge atakayepita huyo mnamtaka nyinyi wa CCM. Leo sana anakuja kama malaika, ngoja apite. Hivyo mbunge anachaguliwa na watu 7 pale Chimwaga. Niwaulize nyinyi watu wa CCM, nyinyi mmefanya chaguo hapa? Vunja Bei alishinda? Kwa nini wingi wa watu wa CCM mmempenda Vunja Bei kashinda? Siku ya mwisho kikao cha watu 6 kimeamua matokeo kama refa vile. Si umenielewa? Watu wote wa CCM wanamchagua Vunja Bei, hawana akili. Nyinyi wenyewe sio wana CCM. Kama angekuwa wana akili timamu na kujua wanachokifanya sio vizuri, wangemrudisha Vunja Bei.